Hayo yamesemwa Mei 5, 2022 jijini Dodoma na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Innocent Bashungwa wakati akiwasilisha taarifa ya ukusanyaji mapato ya ndani kwa halmashauri kwa kipindi cha Julai 2021 hadi Machi 2022, ambapo kwa mwaka wa fedha 2021/2022 halmashauri zimepanga kukusanya shilingi bilioni 863.9.
Katika mwaka wa fedha 21/22 halmashauri zimepanga kukusanya shilingi bilioni 863.9 kutoka kwenye vyanzo vya mapato ya ndani. Katika kipindi cha mwezi Julai 2021 hadi Machi 2022 halmashauri zimekusanya jumla ya shilingi bilioni 675.8 ambayo ni asilimia 78 ya makisio ya mwaka. Makusanyo hayo ni sawa na asilimia 104 ya lengo la robo tatu ya mwaka. Itakumbuka kwamba bajeti ya makusanyo ya mapato ya ndani ya mamlaka za serikali za mitaa iliongezeka kutoka shilingi bilioni 814.96 katika mwaka wa fedha wa 2020/21 hadi kufikia shilingi bilioni 863.9.
Waziri Bashungwa ametaja halmashauri zilizoongeza jitihada za ukusanyaji mapato kwa halmashauri ya Ngorongoro kwa asilimia 34, Mtama kwa asilimia 36, Kishapu kwa asilimia 36, Bariadi asilimia 36, Lindi asilimia 36, ambapo hapo nyuma zilikuwa za mwisho, huku halmashauri zilizoshuka ukusanyaji mapato kuwa ni pamoja na halmashauri ya Msalala ikishuka kwa asilimia 38 kutoka asilimia 117.
Pia zipo baadhi ya halmashauri ambazo katika kipindi cha Julai 2021 hadi Machi 2022 zimeshuka katika ufanisi wa ukusanyaji wa mapato ikilinganishwa na kipindi kama hiki cha Julai 2020 mpaka 2021. Katika kundi hili halmashauri ya wilaya ya Msalala ambayo iliongoza kwa asilimia 117 imeshuka kwa asilimia 38 kutokana na makusanyo yaliyotokana na ushuru wa huduma katika migodi ambayo hayakuwa yamewekwa kwenye bajeti na kuonekana wamekusanya fedha nyingi ikilinganishwa na bajeti. Hivyo nazielekeza halmashauri ziweke mazingira mazuri ili kuwa na vyanzo ambavyo ni endelevu na vinavyoakisi uhalisia.
Katika hatua nyingine, Waziri Bashungwa amebadilisha vituo wakuu wa vitengo vya fedha 109.
Nimekwisha fanya mabadiliko kwa wakuu wa kitengo cha manunuzi kama mnavyofahamu, na leo ninatoa mabadiliko kwa wakuu wa kitengo cha fedha, ambapo wakuu wa vitengo vya fedha 109 wamebadilishiwa vituo, 72 wamebaki kwenye vituo vyao vya awali, watatu wamebaki kwenye vituo vyao vya awali kwa matazamio na 16 wamebadilishiwa majukumu. Nitaendelea kufanya mabadiliko kila wakati inapobidi. Katika eneo hili napenda kutoa salamu kwa wakurugenzi na wakuu wa kitengo cha fedha pamoja na makatibu tawala wa mikoa. Sitavumilia kabisa uzembe katika ukusanyaji na usimamizi wa mapato ya serikali.
Halmashauri tano zilizofanya vizuri kukusanya mapato ni pamoja na halmashauri ya Mbulu kwa asilimia 89.63, Babati kwa asilimia 89.53, Mtwara kwa asilimia 88.67, Ludewa kwa asilimia 88.30, Songea kwa asilimia 86.68, huku halmashauri tano zilizofanya vibaya kwa ni pamoja na halmashauri ya Kigoma kwa asilimia 45.49, Serengeti kwa asilimia 45.19, Bumbuli kwa asilimia 43.55, Nkasi kwa asilimia 41.26 na Bunda kwa asilimia 37.53. Toka jijini Dodoma ni mimi Faustine Gimu Galafoni.